ERICK OMONDI Otieno ni mwanasarakasi, mwanamume, comedian ambaye alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka wa 1983 ambapo babake alikuwa karao. Alipata masomo ya msingi katika Kondele Primary School na baadaye akaingia Lake Primary School ili kumalizia masomo yake ya msingi. Alijiunga Kisumu Boys ili kupata masomo ya sekondari. Baadaye aliingia Daystar University ambayo inapatikana Nairobi ili kusomea taaluma ya uanahabari, yaani mass communication. Pindi tu alipomaliza chuo kikuu alianza safari yake ya kuwa comedian na kuingia Churchill Show yake Mwalimu Churchill Ndambuki. Katika harakati za mafanikio yake aliwahi kuperform siku ya Jamhuri na baadaye akaondoka Kenya na kusafiri Dubai, South Africa, Tanzania, Uganda na hata Marekani ili kuwachekesha wanadamu. Alifanikiwa kupata baadhi ya awards zikiwemo Stark Award, yani Comedy of the Year, ambazo zilifanyika South Africa mwaka wa 2018. Alipata Soma Awards, yani Entertainer of the Year, ambazo zilifanyika Kenya. Baadaye alipata AEAUSA Award, yani Best Comedian in Africa, ambazo zilifanyika mwaka wa 2018 na mwaka wa 2019. Alinunua 2010 Toyota Allion kama gari yake ya kwanza ambayo ilimgharimu $20,000. Alinunua Nissan Sylphy iliyomgharimu $20,000 ikiwa gari yake ya pili. Baadaye alinunua Mercedes Benz ambayo pia ilimgharimu $50,000. Mwisho wa siku alijinunulia Range Rover Vogue ambayo ilimgharimu $110,000. Alimuoa Jacque Maribe na kupata mtoto wao mmoja ambaye ni Zahari. Walikosana na akamuoa mke mwingine ambaye ni Julieta pamoja na wengine wengi. Anao baadhi ya mifano ambao anawaangalia na vilevile kuwaiga kama Will Smith, Trevor Noah na wengine. Kwenye mahojiano yake na Plug TV kuhusiana na Kenyan content creators kuwa na license ambayo ni amri kutoka KFCB, yani Kenya Film and Classification Board, alisema kwamba huko ni kunyanyasa content creators kutoka Kenya na ni kitu ambacho hatakubali kufanyika.
Famous content creators from Abel Mutua, Oga Obinna, all these received a letter from the Kenyan Film Classification Board ya kwamba they need to have a license for them to distribute audiovisual content through their platforms. Wewe umekuwa kwenye burudani kwa miaka mingi. What can you say about that?
I want to speak as a person who has built his brand for 16 years. And I know the blood and the sweat that goes into content creation and brand building for the sake of feeding oneself and paying rent and school fees and supporting children. I want to ask Kenya Film and Classification Board to desist, to withdraw that letter tonight. Na kama hao ni wanaume, 14 days itaisha. I am warning them as ERICK OMONDI, do not attempt, do not think. Plug, I've been telling you, people are not okay in this country. People are depressed.
People are stressed. Houses have been locked. Watu hawana chakula. Watu hawajalipa school fees. And the most affected people in this nation are young people. Because the government of President Ruto has not provided employment for young people. 98% of young people who leave school are unemployed. Watu wana commit suicide. When a young person becomes creative and picks up a phone the way you are doing and creates employment for themselves in terms or in the name of YouTube, wachana na huyo kijana. And the time is coming and it's getting nearer, it will be soon, that enough will be enough. Na mimi kama Eric Omondi, mimi ndio dawa ya KFCB. Waulize Ezekiel Mutua kitu ilimfanyikia.
Kwa hivyo hata huyo CEO asijigambe sana, anaitwa Mr. Wambua.
Bwana CEO, withdraw that letter, delete and send. Do not try us. Na kama wewe ni mwanaume, try us.
But ukiangalia, they are saying they are trying to regulate how you guys present content on social media.
It is nonsense of the highest order. Call YouTubers on Monday to KICC. Talk to them. Ask them questions. What do you need? How does YouTube work? How can we support you? How can we work together? Do not send us such a letter again. Withdraw. Ama wewe, hiyo ofisi hautakuwa after 14 days. He's acting. You remember what I told Ezekiel Mutua? Alikuwa kwa hiyo ofisi?
Alitoka, ulimpatia actually 30,
30 days. 30 days iliisha.
Yeah, hazikuisha hata.
Ni CEO ama ni MD? Huyu wa saizi.
Huyu mwenye ameandika, tunaweza angalia hapa. Actually jina lake, ukiangalia ile barua yenye amepeana pale, anajulikana kama, ukiangalia pale ni Pascal Opio, Chief Executive Officer, CPA Pascal Opio.
Pia Eric Omondi aliweka wazi utajiri wa rais wa Kenya ambaye ni William Ruto na ushirikiano wake na USA military.
Ameenda Amerika. Yeah. Alikuwa kwa Emirates. Unaona ni kama inatoka hapa inafika kule. Hiyo ni kiti moja. Ziko kaa nane.
He would have taken that.
Very cheap. Ingine ingecost pesa ngapi? Kenya Airways flies to the US every day, every night. Yeah, inge cost more than 1 2 million. Inge cost more than 1.5 million. Ange save 189, huh? 195 million ingeseviwa of taxpayers' money. Unaelewa?
Naelewa.
So the president's trip to the United States of America is a loss to the Republic of Kenya. It's not a gain. Yeah, amewin as a person. Sasa amekutana na Obama.
Amepeana speech pale akapata applause kutoka kwa the Congress.
Yeah. Kipindire bro, mimi nipatie mic hapo Congress, wewe nitapigiwa makofi. Si ni mdomo bro. Tongue. Bro, speech. Ai, hata mimi nijaribu. Ai, speech.
Unaweza zamisha watu huko.
Ai. And let me tell you something. Our children, we have introduced a new education system called CBC.
CBC.
And if we partner with America, we will ensure that education becomes a basic need and a free for all. Ni kaa kukatia dem bro. Lazima tupe uongo na hapa na pale.
That issue within the government. Sijui kama unajua kwamba right now owning a car annually you'll be required to pay an insurance, nini, taxable. Wewe kama wewe gari lako najua si gari hivi hivi. Are you ready to pay that insurance?
Never ever. Never ever. Never ever, bro. Na Plug, wacha nikwambie. Unakumbuka last year walipitisha Finance Act?
Yeah.
Si ilipita tukanyamaza. Tulijaribu tukapigwa tear gas ikapita. Haya. Ati wanafanya public participation. Wao wamekuja kukuuliza. Nyinyi mmeulizwa story ya Finance Act? Wewe umeulizwa? Conmanship.
Watakuja na nini ati walienda round kwa nani? Is there a Kenyan in his right mind atapitisha hiyo act ya mkate kutaxiwa na gari kutaxiwa? Ulisikia wanasema poor people ndio wanapanda matatu. Walipitisha last year. Wanadhani watapitisha this year. Haya. Kwa sasa tuongelelea hiyo. Seme haya.
Now, Rais, right now talking about the president, he's still in the US and he will be coming back to Kenya. But kumekuwa na hii debate kwamba the relationship that the president is showing with the USA government, kuna vile watu wanaonelea as if the president is becoming a puppet of the USA.